Changamoto ya bei ya sukari. Tunaona kwamba sukari imeadimika sana mtaani, lakini kwa nini sukari imeadimika? Hakuna anayejua ni kwa sababu gani sukari imeadimika. Na mwanzo tulikuwa tunanunua kilo moja kwa shilingi 2200 mpaka 2500. Changamoto imekuja, sukari tunanunua kilo moja shilingi 4800 mpaka 5500. Sasa pekee kabisa tumeamua kupita mtaani ili kuweza kujua wafanyabiashara pamoja na walaji wa sukari wao wanasema nini. Tumelenga zaidi nyanda za juu kusini, ikiwa tunatokea mkoa wa Iringa, na hii ni kata ya Ilembula ambapo tumepata kuzungumza na wananchi mbalimbali pamoja na wauzaji wa sukari hiyo. Jina langu ni Angel Msele.
Wateja tulionao huku mtaani wanaweza wakawa wakatengeneza imani ya kwamba sisi tumeficha sukari, lakini serikali imetangaza sukari hamna. Yaani sukari in short kiwandani hamna, kwa sababu unakuta hata ukienda hasa kwa sababu kwa upande wetu tunatumia Morogoro, wao wanakuambia kabisa wale wale wa Morogoro hawana sukari, kiwandani wanakuambia hakufikiki. Sasa mwisho wa siku serikali inakuja inatangaza sukari huku mtaani kwamba sukari iuzwe bei hii na hii, ikiwa hamna, unatangaza cha nini sasa? Sukari hamna. Mwisho wa siku watu huko wao wanapewa imani. Unajua mtu akitangaziwa na serikali anaamini kwamba ndio tangazo kubwa kuliko matangazo yote yale. Mtu akija mtaani anaamini kwamba sukari watu wanayo, aidha wanauza kwa magendo au wanauza kwa kuficha ficha, lakini uhalisia sukari ya ndani. Na ukienda Morogoro wanakwambiaje? Bora ununue sukari ya nje ulete ndani, ufanye package kwa package ya ndani uuze kuliko kupata sukari ya ndani. Moja kwa moja serikali ione namna nyingine ya kuwatangazia watu vitu vyenye uhalisia. Yaani tusiishi kwa kubahatisha bahatisha mambo. Yaani mtu waziri anatangaza kwamba sukari hivi na hivi na hivi. Je, ipo? Tangu mwezi wa 11. Unajua wao wanadai kwamba nini? Mwezi wa 11 walisema mafuriko. Basi haina shida. Sukari inaweza ikawepo. Na huko nyuma hii la kupanda kwa sukari huwa linakuwepo kila mwaka. Kwa lipi? Kwa sababu ya kusafisha kiwanda, wanasema kuna ukarabati na asilimia kubwa inakuwa mwezi wa 4, kuanzia mwezi wa pili kwenda mwezi wa 4. Mwaka huu sukari imeanza mwezi wa 11. Haya, hawakuwa na stock. Mtu leo anakuja anatangaza kwamba oh, sukari bei kadhaa. Kule kiwandani ukiwauliza sukari hamna. Sukari hamna. Sukari hamna. Alafu isitoshe tena wafanyabiashara wao wengi wanadai kiwandani kwamba walishaingiza hela alafu sukari hamna. Wanaanza kupewa mfuko michache michache, michache michache. Kwa mwisho wa siku haya, tuna kile kiwanda cha Morogoro kile cha wanani kile cha Mtibwa. At least Mtibwa amesukuma sukuma mpaka leo. Angalau imefika wakati fulani nao kwa sukari hamna. Wamezidiwa kwa sababu kile kiwanda kwa ni kidogo, walikiuzaga sio nani kiasi gani. Kwa muda siku kimeenda kimeenda kimeenda, na sisi mara mwisho tuenda tukachukua wakati ule sukari ilikuwa 78. Wakachukua tumekaa kidogo wakapandisha 85. Baada hapo sukari hawapo.
Sukari hatuwezi kuipata kwa hiyo bei ambayo wanaisema wenyewe, tunaipata ya sukari kwa bei kubwa. Tunauziwa ile sukari elfu tisini na ngapi? 96,000. Hauwezi ukasema hivi ukauza kwa bei ya jumla 2800 kwa sababu hizo sukari sisi hatuzipati kwa bei hiyo walioisema wenyewe. Sukari iende kwenye viwanda kwanza, ishushe bei ya kiwandani sukari, ndio ije ilete elekezi ya sukari ya bei. Haiwezi kusema yani wewe hapo ukasema sukari iuzwe elfu mbili mia ngapi, 2800 au 3000, alafu kiwandani wakawa wanauza sukari bei kubwa. Hicho kitu kinakuwa sio kubwa. Kiwandani bei sukari bei kubwa, kiwandani hawajashusha sukari, ila sisi tushushe sukari, haitawezekana hiyo. Inabidi uongee kwanza na kiwanda, kiwanda kishushe sukari, ndio sisi ndio tushushe sukari. Hatuwezi kushusha sukari afu kiwandani kwa kuna sukari bei kubwa. Hicho kitu tutakuwa tujafanya.
Bei ya sukari imeniathiri pakubwa kwa sababu imekuwa ni iko very expensive sukari peke yake. Vitu vingine ni afadhali, lakini sukari imepanda juu kiasi kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo unafikiria hata wakati mwingine kuacha huduma ya chai usiwahudumie watu, lakini kwa sababu ni huduma umeweka, inakulazimu uhudumie wateja. Lakini kiukweli sukari iko juu. Sukari sehemu zingine inauzwa kilo moja shilingi 5,000. Serikali kama kuna bei imepanga, mi nafikiri watu wangeweza kufuata bei zile zilizopangwa na serikali, lakini tukiangalia unakuta watu hawafuati bei zile ambazo zimepangwa na serikali. Mtu akichukua sukari huko anauza bei anavyotaka yeye. Sasa hii inatuumiza sisi. Mi nafikiri kiutaratibu wangefuata bei zinazopangwa na serikali ili hata hii sukari iweze kushuka bei.
Lakini vinginevyo kwa kufuata mtu, kila mtu apange bei yake ya sukari, kwa kweli tunaumia wafanyabiashara wadogo wadogo.
Sukari imekuwa kama ni sehemu ya hujumu ndani ya chama tawala, kwa sababu mara nyingi wakati chaguzi zinapokaribia, wafanyabiashara wanatengeneza mbinu za
Unafanya assignment au unaangalia TV?
Ninaenda kwenye TV.
kutaka kukihujumu chama tawala.
TV gani?
UoI Digital.
Eh?
Hizo sukari zipo wamezificha, lakini mimi nashauri waziri wa viwanda na waziri wa kilimo ndugu Bashe achukue hatua kali dhidi ya wafanyabiashara wale, akiwabaini wameficha sukari afunge ile leseni.
UoI Digital.
Inaongeza matumizi kwa sababu kabla tulikuwa tunanunua sukari kwa shilingi hapo gani, ilikuwa kwenye 2000 na kitu, sasa hivi imefika mpaka 4000 mpaka 5000. Kwa hiyo kwa namna fulani inaongeza matumizi ya.
Ni kweli kwamba bei ya sukari ukienda madukani, sehemu ambayo watu wanapata hiyo huduma, kweli bei yake ni kubwa sana, na serikali tayari imeshatoa miongozo mbalimbali kuonyesha kwamba bei ya sukari iweze kushushwa au kuuzwa kutokana na ile bodi ya sukari ambavyo inataka, lakini ukiingia mtaani unakuta bei ya sukari bado ipo juu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona hapa ni kwamba sawa, serikali imetoa au bodi ya sukari imetoa mwongozo juu ya bei ya sukari, lakini bado inauzwa kwa bei hiyo. Ni kutokana kwamba na ufuatiliaji, ufanyike ufuatiliaji vizuri kwamba ile sehemu ambapo sukari inatoka, yani yale maduka ya jumla ambayo yanakuwa yanauza sukari, inabidi ufanyike ufuatiliaji mzuri ili kwa makusudi tuweze kujua kwamba wao wanachukua kwa kiasi gani, kwa bei gani, ili kwa makusudi sukari ikiingia madukani naamini kabisa itashuka bei. Kwa hiyo issue kubwa hapa ni ufuatiliaji. Hakuna mfanyabiashara yoyote yule ambaye anaweza akapingana na kauli ya serikali. Kwa kama serikali wameshazungumza, basi wale ambao wanahusika wajitahidi kufanya ufuatiliaji wa karibu kabisa wa kina, ili kwa makusudi ili swala hii adha hii isiendelee. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba tujue sukari ambako sehemu inatoka, kama sukari ipo ya kutosha itoke iingie kwa wafanyabiashara na ijulikane kabisa kwamba supplier, kwa mfano kama hapa Iringa, kwamba supplier mkubwa wa sukari ni nani, kwamba hao wenye maduka madogo madogo wakitoka hapa wataenda kupata sukari wataipata kwa nani, na kule manake ambao wanahusika na masuala yao wanakuwa tayari wameshadhibiti bei. Kwa hiyo hata wenyewe pale wakipata sukari ile ambayo ni ya bei nafuu, na wenyewe kwa madukani watakuja kuuza kwa bei. Lakini kama isipojulikana kwamba supply ni nani, kwamba sukari zinauzwa katika uficho uficho, hapo lazima bei zitakuwa zinapanda kila wakati.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, umepata kusikia maoni kutoka kwa wafanyabiashara pamoja na walaji wa sukari. Wametoa maoni yao na wamepata kuishauri serikali kile ambacho wameona wao ni kizuri kuishauri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka mtaa wa Ilembula, kata ya Kihesa, mimi ni Angela Msele wa UoI Digital.